Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hadhani kama rais wa Urusi Vladimir Putin anatania kusema kwamba yuko tayari kutumia silaha za nyuklia kwa ajili ya kuitetea Urusi. Wiki iliyopita Putin alisema atatumia kila njia kuilinda Urusi na watu wake ikiwa kanuni ya sheria ya kimataifa inayotoa haki kwa nchi huru kutetea mipaka na maeneo yake ya ndani itakiukwa. Rais Zelensky amesema mashambulizi ya Urusi karibu na kwenye mitambo miwili ya nyuklia ya Ukraine yanaweza kuzingatiwa kama hatua mpya ya matumizi ya silaha za nyuklia au kitisho cha kutumia silaha hizo kwenye vita. Kiev inaishtumu Moscow kwa kukishambulia mara kwa mara kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia na hivi karibuni kukishambulia kiwanda cha Pivdennoukrainska, ambapo Moscow inasema madai hayo ni ya kusingiziwa. Moscow imekanusha madai yote mawili ikisema haijahusika. Abu Dhabi. Umoja wa Falme za Kiarabu umekubali kusambaza gesi asilia na mafuta kwa Ujerumani kama sehemu ya makubaliano ya usalama wa nishati kuchukua nafasi ya Urusi. Waziri wa viwanda wa Emirati Sultan Ahmed Al Jaber na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walitia saini hati walioita mkataba mpya wa kihistoria ambao unaimarisha ushirikiano wa nishati unaokuwa kwa kasi kati ya Falme za Kiarabu na Ujerumani. Hapo jana Kansela Scholz alikuwa nchini Saudi Arabia ambapo alikutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman na kusema kwamba miradi kadhaa tayari imeanza kutekelezwa.
Wir haben hier eine ganze Reihe von Projekten
Tumepiga hatua katika mfululizo mzima wa miradi ambayo sasa inahusu uzalishaji wa gesi na dizeli. Kwa hiyo ni muhimu kwa ushirikiano wa kiuchumi wa siku zijazo, lakini pia kwa mageuzi ya uchumi wa kitaifa. Katika muktadha huu, ilikuwa ziara muhimu na nafasi nzuri ya kuendeleza mahusiano mazuri.
IT-Projekten. Das ist also sehr wichtig.
Ujerumani inajaribu kutafuta njia mbadala za gesi mbali na Urusi.